We just met because of
Tulikutana tu kutokana na hali ya maisha. Yeye alihitaji mke na mimi nilihitaji msaada. Kwa hiyo hakukuwa na mapenzi kabisa. Kila ninapomtaja mtu huyu huwa naumia kwa sababu bado sijapona kutokana na kile nilichopitia ndani ya ile nyumba. Umaskini na ndoto vikiishi pamoja, basi kuna mambo mengi sana yanayolazimika kutokea. Hali kama hiyo pia ilimkuta Deborah.
I'd gone through a lot in my life.
Nimepitia mambo mengi sana kwenye maisha yangu. Kwenye ukuaji wangu haikuwa rahisi hata kidogo. Nilikuwa mtoto mwenye majeraha ya ndani kwa ndani na hakuna aliyekuwa ananielewa kabisa. Sikuwa na mtu yoyote wa kuongea naye, na ilifika mahali katika maisha yangu ambapo sikuwa na mtu yoyote niliyekuwa nikimwamini.
Anyone.
Alikuwa mtoto mwenye akili nyingi, mwenye jitihada, mwenye ndoto kubwa na malengo makubwa ya kielimu.
Being a bright student, it really pained me.
Pamoja na jitihada zote hizo kwenye maisha, maumivu yalikuwa ni sehemu ya maisha yake pia. Alitaka kuwa mwanamuziki na watu walimpenda kwa sababu ya ujasiri wake wa kuwa na ndoto kubwa, lakini kulikuwa na tatizo moja, hakukuwa na pesa. Ipo hivi, haijalishi una kipaji kiasi gani, bila pesa ni ngumu sana kusonga mbele. Deborah alipambana na kila hali, lakini maisha hayakumwendea vizuri kwa upande wake. Alikumbana na majaribu mara kwa mara, kana kwamba yalikuwa yanaangalia ni lini atakata tamaa kabisa.
The way you see people out here,
Watu unavyowaona kwa nje sivyo kama walivyo mioyoni mwao, kwa sababu mtumishi wa Mungu niliyemwamini sana kama baba yangu, yaani aliyekuwa mchungaji wangu, alidiriki kunibaka nikiwa na umri wa miaka 13 tu. Alitumia udhaifu wangu vibaya kwa ajili ya manufaa yake. Alikutana na pigo kubwa sana mbele yake kipindi alipokuwa na umri wa miaka 19 tu.
very scared because this guy was tall, huge.
Nilikuwa na hofu sana kwa sababu huyo mwanaume alikuwa mrefu na mkubwa kweli kweli. Kisha nikaja kugundua kuwa alikuwa na umri wa miaka 43 na mimi wakati huo nilikuwa na miaka 19 tu. Mama yangu akaniambia, nadhani unaona jinsi maisha yalivyokuwa magumu upande wetu. Umeona dada yako anavyohangaika sasa. Labda endapo ukijaribu kwenda kwa yule mzee, huenda ukatusaidia na sisi.
And maybe you're going to help us.
Ahadi za uongo, ndoa isiyoeleweka na orodha ndefu ya matukio ya kutisha ikafuata.
The moment that my dad went away,
Mara baada ya baba yangu kuondoka, nilichokuwa naona juu ya maisha yangu ni kuharibika kabisa. Wakati huo nikawa najiuliza mwenyewe, kwa nini baba yangu aliamua kuondoka hasa kipindi ambacho nilimhitaji kupita kiasi? Nilihisi kabisa kama baba yangu hakutaka kubeba mzigo wa kumsomesha mtoto wake, na kwa upande wangu hilo lilikuwa jambo zito mno, na mama yangu aliliona hilo pia, na alijua kabisa kwamba mimi nilikuwa na jitihada sana darasani, yaani nilikuwa mtoto mwenye akili zaidi shuleni, na asingeweza kuvumilia kuniona nikikaa nyumbani bila kwenda shule eti tu kwa sababu ya kukosa ada. Kwa hiyo mama aliamua kutoka kwenda kuhaswa popote pale ili aweze kunipeleka shule ya sekondari. Mama alienda kutafuta kazi sehemu moja hivi inaitwa Limuru. Hiyo kazi ilikuwa ni kwenye shamba la chai, na wakati huo akawa karani pale shambani. Alifanya vyote hivyo ili aweze kupata pesa za kunipeleka shule. Deborah alichukua hatua gani juu ya hilo? Changamoto hizi zilizomkumba zilibadilishaje maisha yake? Na je, bado anapambania ndoto zake? Tutayasikia yote hayo kutoka kwake mwenyewe.
My name is Deborah Moraa. I am a mother of one.
Jina langu ni Deborah Moraa. Mimi ni mama wa mtoto mmoja. Wakati mzuri zaidi wa maisha yangu katika ukuaji wangu ulikuwa ni ule muda ambao nilikuwa mwanafunzi au muda ambao nilikuwa nikienda shule, kwa sababu nilikuwa msichana mwenye akili zaidi shuleni. Nilikuwa nikiendelea vizuri sana na shule, kuanzia elimu ya msingi hadi sekondari. Nilikuwa mwanafunzi bora kabisa. Nakumbuka karibu kila mtihani tuliokuwa tunafanya, nilikuwa namba moja kwenye kila darasa. Kila mwalimu, kila shule niliyokwenda walikuwa wakinipenda sana. Walipenda sana matokeo yangu. Walipenda jinsi nilivyokuwa na akili shuleni na waliniunga mkono sana kwenye masomo yangu. Kwa hiyo mimi kwenda shule ndicho kilikuwa kitu cha furaha zaidi maishani mwangu. Lakini unajua, nimekulia katika mazingira ambayo nilikuwa sipati msaada kabisa. Nilihisi kwamba hata kama napata hiyo elimu haikuwa rahisi kabisa kwangu, na sikuwa najua kesho itakuwaje au nitakuwa wapi. Kipindi hiko nilikuwa mtoto tu. Nilikuwa binti mdogo huku nikiwa naishi kwenye mazingira magumu sana, nikilelewa na baba wa kambo pamoja na mama, na kila kitu katika maisha yangu hakikuwa sawa, lakini niliendelea kusonga mbele. Tulikuwa tunakaribia kufanya mtihani wa mwisho wa darasa la 8. Sijui kilichotokea kati ya mama yangu na baba, lakini walitengana.
We were about to do our final primary level exams. I do not know what happened between my mom and my dad. They parted ways, and it was the most difficult Part of my life because
Na huo ndio ulikuwa wakati mgumu zaidi kwenye maisha yangu, kwa sababu hata kama baba alikuwa mkali sana, mkorofi sana kwetu, lakini nilihisi kama ndiye mtu pekee ambaye angeweza kunisomesha, kwa sababu nilihisi kama ndiye aliyekuwa anaelewa kabisa kwamba mimi ni mtoto mwenye akili zaidi shuleni. Lakini siku ile baba alipoondoka, nilihisi kuwa maisha yangu ndiyo yameharibika kabisa.
my life was shattered. That time I asked myself, why
Nilijiuliza kwa nini baba alichagua kuondoka, hasa wakati ule ambao nilikuwa namhitaji kuliko wakati mwingine wowote ule. Nikahisi kama baba hakutaka kabisa kubeba mzigo wa kumsomesha mtoto wake, na hilo lilikuwa jambo baya zaidi kwangu. Mama yangu aliona kwamba baba ameondoka, na pia alijua kabisa kwamba mimi ndiye mtoto bora zaidi. Pia mimi nilikuwa mtoto mwenye akili zaidi shuleni, na asingeweza kabisa kuvumilia kuniona eti nakaa nyumbani tu kwa sababu ya kukosa ada. Kwa hiyo mama yangu aliamua kwenda kutafuta maisha mahali fulani ili aweze kunipeleka shule ya sekondari. Mama yangu alienda kutafuta kazi kwenye eneo moja hivi linaloitwa Limuru. Kazi hiyo ilikuwa ni kwenye mashamba ya majani ya chai, na alikubali kuwa karani wa chai wakati huo ili tu ahakikishe kuwa naenda shuleni.
a job in a place called Limuru?
Wakati huo alikuwa ameniacha kwenye majengo ya kanisa tulipokuwa tunasali. Nilikuwa na imani kubwa sana na watu nikiwa mdogo. Niliwaamini wachungaji, niliwaamini watu wanaojiita watumishi wa Mungu. Kiukweli niliamini watu wengi mno katika maisha yangu, na haikuwa rahisi hata kidogo kuwaamini watu ambao sio familia yako. Lakini kwangu mimi nilihisi hawa ni wachungaji, hawa ni watu wa Mungu. Kwa hiyo wakati mama yangu aliponiacha kwenye eneo la kanisa, nilijisikia niko salama kabisa. Lakini ukweli ni kwamba watu niliokuwa nikiwaamini maishani, kumbe sivyo walivyo. Watu unaowaona huku nje sivyo walivyo ndani. Kwa sababu mtu wa Mungu niliyemwamini sana na kumuona kama baba yangu, kama mchungaji wangu, alidiriki hata kunibaka nikiwa na umri wa miaka 13.
The way you see people out here, they're not who they are. Because the man of God that I trusted so much as my dad, as my pastor, was about to rape me at the age of 13 years.
Alitumia hali yangu ya udhaifu kufanya mambo yake. Aliniambia, najua baba yako ameondoka, baba wa kambo pia ameondoka, na mama yako hana pesa za kukusomesha shule ya sekondari, na huwezi kuamini. Aliniambia wazi wazi, nataka kuwa na mahusiano ya kimapenzi na wewe ili niweze kukusaidia.
Be intimate with you so that I can support you. At that young age,
Na katika umri mdogo kama ule, nilijiuliza, hivi hapa duniani maisha ndivyo yalivyo kweli? Maana huyu ni mtu wa Mungu, mtu ambaye nimekuwa nikimjua kama mchungaji, lakini wakati huo nilikuwa na umri wa miaka 13 tu, na akataka kunitumia vibaya. Lakini namshukuru Mungu sana kwa sababu sikuweza kuingia kwenye hilo jaribu. Maana wakati alipokuwa anakaribia kunibaka, kuna mtu aliweza kuingia chumbani ghafla, na ndipo nilipopata msaada. Tukio hilo liliniathiri sana kisaikolojia, lilivuruga ndoto zangu kabisa. Sikuweza kumwambia mtu yoyote kwa wakati huo, lakini kwa sasa nimeshakuwa mtu mzima. Ndio maana naweza kusema waziwazi kwamba huyu mtu wa Mungu alitaka kunibaka. Kwa wakati ule maisha yangu yalikuwa kama nimefungwa peke yangu bila msaada. Nilikuwa nimevunjika moyo kupita maelezo. Nililelewa katika mazingira magumu mno. Sikuwa na mtu yoyote wa kuzungumza naye kuhusu shida zangu au maumivu yangu. Kwa hiyo nikakaa kimya na hiyo siri moyoni mwangu kwa muda mrefu sana. Nakumbuka kuna jambo lililonitokea wakati nikiwa namalizia shule ya sekondari. Niliweza kumzika dada yangu wa tatu kuzaliwa. Kwa kweli alifariki nikiwa bado kwenye mtihani wangu wa mwisho, na walinisubiri mpaka nilipomaliza mtihani ndipo nikarudi nyumbani kwa ajili ya mazishi. Huyo dada yangu aliyefariki alikuwa ameniahidi mambo mengi sana. Aliniambia kuwa baada tu ya mimi kumaliza shule ya sekondari basi atanitafutia kazi kupitia marafiki zake. Pia alisema atanisaidia juu ya kutimiza ndoto zangu kuwa mwanamuziki mkubwa, maana mimi ni msanii wa nyimbo za Injili. Alisema na marafiki ambao wangenisaidia kufanikisha muziki wangu kwenda mbali zaidi. Lakini ndio hivyo tena, baada tu ya mimi kumaliza kidato cha 4, dada yangu aliyekuwa tumaini langu kubwa aliweza kufariki na mambo yakaanza kuwa magumu kupita kiasi. Nilirudi nyumbani kwa ajili ya mazishi yake, lakini wakati huo nilikuwa nikipitia maumivu yasiyoelezeka. Tulimzika dada yetu na mama yangu alikuwa akipitia maumivu makali mno, na mimi kipindi hiko sikuwa hata na jambo lolote ambalo ningeweza kumsaidia. Wanasema maisha yanapokuwa na changamoto huwa hayaji na changamoto moja tu, bali yanakuja na msururu wa matatizo. Alikuwa amesoma, lakini mtu aliyemtegemea kwa msaada wa kupata kazi alikuwa ameshafariki. Sasa aliwezaje kuvuka hiyo hali?
When staying with my mom,
Wakati huo nilikuwa naishi na mama yangu, ndipo nikakutana na huyu mtu ambaye sasa alikuwa ni mume wangu wa zamani.
who is now my ex-husband,
Sasa hivi nishaachana naye. Kila ninapomtaja huyo mtu napata maumivu, maana ukweli ni kwamba bado sijapona kutokana na mateso niliyopitia kwenye ndoa hiyo, yaani bado naumia. Na nadhani nilikuwa naye kwa sababu tu nilikuwa bado mdogo sana kuelewa kwamba si kila mtu anaweza kukusaidia kama vile unavyotamani. Mimi ni mtu wa kanisani sana na pia msanii wa nyimbo za Injili. Mama yangu anapenda sana kanisa na alikuwa akinipeleka kanisani mara kwa mara.
and also a musician, my mom loves church and she used to take
Na kipindi hicho nilipokuwa nikiishi naye, alinipeleka kwenye kanisa alilokuwa akisali. Nakumbuka siku moja kulikuwa na mchungaji mgeni aliyealikwa kutoa mahubiri.
me. There was a guest pastor in that church, and you know,
Na unajua kwenye makanisa mengi, mara nyingi mchungaji mgeni anapofika hapo kanisani, watu humchukulia kama mtu wa kipekee sana. Hata mimi nilikuwa nikimchukulia hivyo hivyo. Kwa hiyo yule mchungaji akahubiri vizuri sana. Baada ya mahubiri, mtu anayepangilia vipindi pale kanisani akasimama na kuuliza, nani ana ushuhuda au ana kitu cha kusema? Moyoni mwangu nilihisi nina kitu cha kushiriki. Nikasimama na kuelezea maisha yangu. Nikasema nilipitia ufaulu mzuri sana sekondari, lakini sina mtu wa kunisaidia kwenda chuo kikuu au hata college tu. Nikawaambia pia mimi ni msanii wa nyimbo za Injili, lakini sina msaada wowote wa kuniwezesha kurekodi nyimbo zangu. Nilitamani sana kwenda shule zaidi na kufanikisha ndoto zangu.
going to university or college. And I also said that I'm a gospel artist and no, I do not have any support to produce my songs, and I want also to go to school, to go to university and further my education. After I'd spoken that, that pastor,
Baada ya kumaliza kuongea tu, yule mchungaji alisimama na kusema, msichana huyu ni msichana wa kipekee sana, na akawa anasema baada ya ibada njoo unione. Kwa upande wangu nilifurahi kupita kiasi, na hata mama yangu pia alifurahi mno, maana alidhani labda msaada ulikuwa umekaribia. Kwa hiyo ibada ilipoisha, mimi na mama tukamfuata yule mchungaji. Akatuambia kuwa kila kitu kitakuwa sawa. Akasema atanisaidia, atanipa kazi mahali fulani ili niweze kujipatia kipato. So nitaenda kufanya kazi hapo, na alisema na rafiki yake ambaye atanisaidia pia kwenye swala langu la muziki ili niweze kufika mbali zaidi. Na aliongezea kwa kusema kwamba atanisaidia niweze kujiunga na chuo kikuu. Akawa anasema wala msijali. Na unajua, kwa mama ambaye amehangaika sana kuona mwanaye anafanikiwa na kwa namna alivyojitoa kwangu, kiukweli alijisikia furaha isiyoelezeka.
they see their children progressing, they become so happy. And that's when my mom
Mama akasema kama kweli ameona anaweza kukusaidia, basi namshukuru Mungu sana kwa ajili ya huyu mchungaji. Kisha tukarudi nyumbani huku tukiwa na matumaini mapya.
and we went home. On the same week, in that same week, the pastor called me. He told me that I want you to come to a certain
Ndani ya wiki hiyo hiyo, yule mchungaji alinipigia simu akaniambia, nataka ufike mahali fulani hapa Nairobi. Hiyo sehemu inaitwa Lakisama. Mimi nikaenda. Mama yangu alikuwa kazini wakati huo, lakini kabla ya kwenda nilimfuata na kumwambia mama, mchungaji amesema niende sehemu fulani tukakutane naye. Mama alifurahi sana. Alijua labda kuna nafasi ya kazi imepatikana. Basi akanipa pesa ya nauli, akaniambia mwanangu nenda. Nilivaa vizuri sana. Nilikuwa msichana mwenye heshima na tabia njema wakati huo. Hata sasa naamini bado ni msichana mwenye tabia njema kama nilivyokuwa kipindi kile. Nilienda hapo alipokuwepo mchungaji.
one, that pastor, two,
Nilipofika nikakuta watu watatu. Mmoja ni huyo mchungaji, wa pili pia nilikuja kugundua alikuwa ni binamu wa yule mchungaji, lakini wa mbalimbali sana, na watatu alikuwa ni mume wangu wa zamani. Na huyo mume wangu wa zamani pia alikuwa ni binamu yake pia.
ex-husband was the cousin to this pastor. And the
Na nilipomuona kwa mara ya kwanza huyo mume wangu wa zamani, nilikuwa nikimuona ni mrefu sana, mwenye nguvu na mweusi sana, yaani alikuwa ni giant. Kwa upande wangu nilidhani ni watu tu, sikujua kama kuna mpango wa siri mahali hapo. Niwe muwazi tu, kiukweli kabla ya kufika nilidhani labda mchungaji aliyeniita alikuwa na jambo la umuhimu sana la kuniambia, au labda amepata nafasi ya kazi, lakini hakukuwa na chochote kile.
something important to tell me, maybe he has gotten a job opportunity.
Nilipofika huko alinikaribisha kwa heshima kubwa. Kiukweli nilifurahi sana. Wakanipikia chakula kizuri sana na mimi nikala.
Gave me food.
Yule binamu wa mbali aliondoka. Baada ya hapo tuliongeongea tu kidogo, kisha mchungaji alianza kusema lengo kuu la kuniita hapo. Aliniambia, Moraa, huyu kijana ni kaka yangu, lakini mimi nilikuja kufahamu baadaye sana kuwa huyo mwanaume ambaye ni mume wangu niliachana naye, yaani mume wangu wa zamani, alikuwa ni binamu yake mchungaji.
This guy, he is my brother. I came to understand that he was my ex-husband was his cousin. This guy, he is my brother.
Akawa anasema sasa, huyu mwanaume ni kaka yangu, ni mtu mwema sana na ameoa, lakini mke wake alikuwa mtu mbaya sana kwake na aliachana na mke wake, na yeye ndiye ambaye aliamua kuondoka. Alisema huyu kijana anahitaji mke. Akaniambia kama endapo utakubali kuolewa na huyu mwanaume, basi atakusaidia kufanya kila kitu unachokitaka. Nakumbuka wakati huo msaada pekee niliokuwa nikiuhitaji ni kwenda chuo kikuu na kuchukua vyeti vyangu shuleni, kwa sababu nakumbuka nilisema nilipokuwa nataka kwenda kuchukua vyeti vyangu shuleni nilipoteza pesa kwenye daladala, hivyo sikuwa na vyeti vyangu pia. Mchungaji alisema huyo mtu atanisaidia kwenye safari yangu ya muziki, atanisaidia kwenda studio kurekodi nyimbo zangu zote.
So, and also the pastor said that he will also support your musical journey. He'll help you go to studio and record your songs. And I was so happy.
Kiukweli nilifurahi sana, nilihisi ndoto zangu zinaenda kutimia sasa. Akaniambia atafanya hivyo kama endapo nitakubali kuolewa na mtu huyu. Unajua, wakati huo nikiwa msichana mdogo na nilikuwa sijui mambo mengi, na huku nikiwa nimetoka katika familia maskini, haikuwa rahisi kukwepa mtego huo, kwa sababu kwa msichana mdogo mwenye ndoto zake, mara nyingi anapokosa msaada na ghafla akatokea mtu akataka kumsaidia ili aweze kupata huo msaada wa kutimiza ndoto zake, ni rahisi sana kulubuniwa. Na sijui ni kwa nini mara nyingi watu hao wanaoahidi kutoa msaada huwa hawawezi kufanikisha ndoto zako. Hayo ndiyo mazingira ambayo nilijikuta nayo.
Get people that will want to use you so that you can get that help. And in most cases, these people will never help you achieve your dreams. And that's this environment I found myself in. So from there, this guy,
Baada ya kutoka hapo, nilikuwa na hofu sana kwa sababu huyo kijana au huyo mwanaume alikuwa ni mrefu sana, yaani jitu fulani hivi kubwa, na nilikuja kugundua kwamba alikuwa na umri wa miaka 43 na mimi wakati huo nilikuwa na umri wa miaka 19 tu. Nikarudi kwa mama, nikamwambia kila kitu. Nikasema, mama, mchungaji nilikutana naye na alikuwa na mtu mwingine pia, akasema kwamba kama endapo nitakubali kuolewa na huyo mwanaume ambaye alikuwa naye hapo, basi watanisaidia kwa njia nyingi sana kufanikisha ndoto zangu.
My mom told me, you know, you've seen how life has been hard on our side.
Mama aliniambia, umeona jinsi maisha yalivyokuwa magumu kwa upande wetu mwanangu. Umeona dada yako anavyoteseka. Ukikubali hilo wazo, huenda utaweza kutusaidia. Ninaamini mama alikuwa hana nia mbaya wakati huo, na mama yangu alikuwa akiamini kwamba msaada unaenda pale unapopaswa kuwa. Aliniambia, wewe nenda tu, ukiona ni wazo zuri na unahisi hapo ndipo utapata msaada, wewe nenda mwanangu. Nakumbuka nilirudi, nikawasiliana na mchungaji, nikapanga vitu vyangu na kujipeleka mwenyewe pale.
And she told me, you just go if you see it's a good idea and you feel like that's where you're going to get help, just go. And I remember I came back, I communicated with that pastor.
Hakukuwa na mtu aliyekuja kunichukua, hakukuwa na hata sherehe zozote zile. Hakuna aliyekuja kuonana na wazazi wangu wala ndugu yangu yeyote. Nilipokutana na huyo mwanaume, kiukweli sikumpenda na najua na yeye pia hakunipenda. Hii ilikuwa ndoa iliyotokea kwa sababu ya mazingira tu. Tulikutana tu kwa sababu ya mazingira na hakukuwa na kingine. Yeye alihitaji mke na mimi nilihitaji msaada, hivyo hakukuwa na mapenzi ya dhati.
It was marriage that came out of because of circumstances. We just met because of circumstances. He needed a wife and I needed help. So there was no love.
Kuwa katika hali kama hiyo ilikuwa ni ngumu sana. Je, mambo yalimalizika vipi?
I remember this guy was a truck driver.
Nakumbuka huyo mwanaume alikuwa dereva wa lori. Sikukaa naye kwa muda mrefu sana. Aliniacha kwa watu tu ambao Walikuwa ni ndugu zake wa nyumbani. Aliondoka na kuniacha hapo nyumbani. Ilikuwa ni magharibi mwa Kenya.
Western part of Kenya. So, and left me there.
Nakumbuka mazingira yalikuwa magumu mno. Kabla hajaondoka, niliona mambo mengi sana yakitokea ambayo sikuyapenda kiukweli. Huo ndio wakati nilipojiona kuwa nipo katika shida kubwa mno. Nikajua kabisa kwamba nilifanya makosa makubwa kwenda huko kwa huyo mwanaume, kwa sababu huyo mwanaume aligeuka na kuwa mtu asiyejali kabisa. Hakuwa na huruma kuhusu jinsi ninavyohisi wala niko wapi. Sikuweza hata kutembea naye kwa sababu mimi nilikuwa msichana mdogo sana, tena mwembamba. Yaani nilikuwa mwembamba mno. Naye alikuwa ni mkubwa kiumri hata kiumbo. Na kama ningekuwa natembea naye barabarani, huenda watu wangekuwa wakiniambia kwamba mbona unatembea na mtu sawasawa na baba yako. Kiukweli wakati huo nilikuwa na aibu sana. Nilikuwa msichana mdogo na yeye alikuwa mkubwa, mrefu na umri wake ndio hivyo tena. Yaani hata akinikumbatia mbele za watu ni aibu mno.
So I feel like that person was ashamed even.
Nakumbuka wiki 2 au 3 baada ya kuwa hapo nyumbani, nilitaka kuondoka. Unaweza ukajiuliza ni kwa nini? Kwa sababu maisha ambayo niliyatarajia kuyaishi pale hayakuwa yale ambayo niliyakuta. Nikasema hapana, nimefanya makosa makubwa sana. Nilitaka kurudi kwa mama yangu, lakini sasa jambo moja likatokea. Huwezi amini, nilikuja kugundua kuwa nina mimba.
There was not the one I found there. So I felt like, no, I'd made a very big mistake. I want to go back to my mom's place. But now something happened. I found out that I'm pregnant. And being pregnant made me so sad because
Kuwa na mimba kulinifanya nihisi huzuni sana. Samahani kama nitakuwa nimekosea kusema hivi, lakini hiyo mimba kiukweli sikuitaka kwa sababu sikuweza kurudi kwa mama yangu, maana nilishamshuhudia mama yangu akisumbuka kutulea na kutupatia mahitaji yetu. Na ukiangalia, kwa hiyo nilikuwa na mimba, sikutaka kumpa mzigo mwingine mama yangu.
The burden to my mom. And
Nikasema acha nikomae tu. Mazingira yalikuwa mabaya mno. Nilikumbana na kukataliwa sana katika nyumba hiyo, hata mama, dada wa mume wangu, yani kila mtu kwenye ile nyumba. Nilihisi kama hawakupenda niwe pale nyumbani. Nilihisi kuwa mpweke sana nikiwa pale nyumbani. Ninatoka katika kabila tofauti na kabila la mume wangu. Sikuwa na mtu niliyekuwa nikiongea naye kilugha hata mmoja, yani lugha ya kikwetu.
Tribe.
Maana pale kulikuwa na makabila mawili tofauti, kabila langu na kabila la mume wangu. Na hata nilipokuwa naongea na watu wa nyumbani walikuwa hawawezi kunielewa nilikuwa naongea nini. Na ukiangalia hata mambo ambayo nimeyapitia kwenye maisha ni tofauti na wao, na sikuwa na mtu aliyeweza kunielewa kwa wakati huo. Basi mume wangu akaondoka na mimi akaniacha na ndugu zake. Baadaye mchungaji alikuja na kunichukua kutoka huko kijijini na kunileta mjini karibu zaidi na anapoishi.
The pastor later came and picked me from that rural home and took me to a nearest.
Na nahisi aliagizwa na mume wangu. Na nilipofika tena huko mjini, niliweza kufikia kwa ndugu tu, yaani ndugu wa mume wangu, kwa sababu huyo mume wangu hakuwa na nyumba. Mume wangu alikuwa dereva wa lori, hakuwa mtu wa kukaa nyumbani. Nakumbuka hata kwa mwaka mzima tulikuwa tukikutana mara 3 tu. Kwa mfano, anaweza kurudi baada ya miezi 3, akishafika tu analala siku hiyo, alafu siku inayofuata anaondoka. Atakaa huko miezi mingine kadhaa, akirudi analala na kuondoka kesho yake. Hivyo ndivyo ilivyokuwa. Hakuwa anapata hata muda wa kukaa na mimi. Hakujua mimi nina hali gani wala nilikuwa napitia nini. Kila kitu nilishughulikia peke yangu. Nakumbuka nililea mimba yangu peke yangu, na watu waliokuwa wameniacha nao walikuwa wana roho ya kinyama sana.
With the people that he left me to stay with, they were so cruel. They really, they did things that
Walifanya mambo ambayo yalinisikitisha sana. Huwa nikikaa na kukumbuka siku hizo zilizopita, huwa nalia sana kwa sababu, kwa mfano, nikiacha beseni langu nje, basi ni lazima nilikute limevunjwa bila hata sababu yoyote. Mimi nilikuwa msichana ambaye sikuweza hata kuongea, sikutaka matatizo na mtu yoyote ule, na mara nyingi nilikuwa peke yangu. Lakini wao muda wote walikuwa ni wakali sana, walikuwa ni wakatili.
I felt like
Nilihisi kabisa kuwa hawakuwa wazuri kabisa. Basi nilibeba mimba yangu peke yangu. Safari ya kubeba mtoto iliniletea maumivu makubwa sana moyoni, na hadi sasa nina maumivu hayo. Naomba mnisamehe kwa kusema hili. Safari hiyo ya kubeba mimba sikuwa nikiitaka kabisa.
I'm sorry to say this, that journey of carrying a child, I really do not want. And when I gave, before I gave birth,
Na kabla sijajifungua nilipitia mambo mengi sana.
I went through a lot. I went through loneliness.
Nilipitia upweke mno.
No one was supporting me.
Hakukuwa na mtu aliyenisaidia kabisa.
I remember I could just live in my house, like even for more than
Nakumbuka nilikuwa nikikaa hapo nyumbani kwa siku nzima, tena chumbani hata zaidi ya siku moja bila hata kuamka na kutoka nje. Na kama nikihisi njaa, ndio nilikuwa naamka kutafuta kitu chochote cha kula ili niweze kuishi.
one day, I'll just sleep without waking up. And if I feel I'm hungry, that's when I'll wake up and look for something to eat.
Hiyo ndiyo ilikuwa safari yangu ya ujauzito. Nakumbuka nilimzaa mtoto wangu mwezi Disemba tarehe 25, siku ya Krismasi.
That was my journey of pregnancy.
Lakini nilianza kupata uchungu tarehe 23.
And I remember that at a time I got my child.
Hivyo uchungu ulinianza tarehe 23 mpaka tarehe 25 ndio nikajifungua.
I gave birth in December. The date was 25th December, Christmas Day.
Nilikuwa peke yangu pia. Mume wangu alikuwa karibu kabisa na nyumbani, lakini hakujitokeza hospitalini.
I went to labor on 23rd. For 3 days I was in labor.
Alikuwepo siku ya kwanza kwenda hospitali na siku ya kuja kunichukua.
I was alone also. The guy was around, yes, but he did not come to the hospital because he just came for the first day he took me, and the last day that he came to pick me.
Lakini hizo siku nyingine alikuwa na marafiki zake wakinywa pombe. Nilikuwa napitia maumivu ya uzazi, na wakati huo huyo mwanaume alikuwa akinywa pombe tu na marafiki zake.
This other time, he was with his relatives and his friends drinking, and I was in labor.
Hakuwa mlevi, lakini sijui kwa nini aliamua kunywa pombe wakati mimi nilipokuwa hospitalini.
I was in labor, and this person was drinking.
Basi nilizaa mtoto wangu.
He was not an alcoholic person at that time, but I don't know why he just took that decision and went to drink alcohol when I was in labor. So I gave birth to my child. The person came to the hospital to pick me, and we went home.
Yule mwanaume alikuja hospitalini kunichukua, tukarudi nyumbani.
After me giving birth, I stayed with him for like 3 days, and he said that because at call him, he's going back to work.
Baada ya kujifungua nilikaa naye siku 3 tu, kisha akasema bosi wake amemuita, hivyo anarudi kazini. Kumbuka wakati huo nilikuwa binti mdogo sana na bado nilikuwa na mtoto mchanga.
So when he went back to work, I remember I was still a young mother.
Basi nikawa mimi na mtoto wangu.
I had not even finished a month.
Naweza kusema kwamba wakati huo sikuwa na furaha hata kidogo.
I was with my child, and me birthing my child, I can say that at that time I was very happy, even.
Unajua kila mwanamke huwa anakuwa na furaha sana baada ya kumzaa mtoto wake salama, lakini mimi nilikuwa na huzuni kubwa sana moyoni mwangu.
I was not happy. You know, every woman when she gets a child, I was in depression.
Nakumbuka tarehe 31 nilimpigia simu mume wangu usiku.
So I remember it was the 31st, me calling my husband.
Nilitaka tu kumshukuru, maana nilikuwa nimetambua kuwa mimi ni mke, maisha yamenipiga, na nilikubali kwamba haya ndiyo maisha yangu, hii ndiyo hali yangu ya sasa kimaisha, siwezi kubadilisha chochote.
It was that a 31st night. At that night, me calling my husband. I wanted to thank him that I wanted to appreciate him. At that time, I accepted that I'm a wife.
Basi wakati huo nilitaka kumpigia simu mume wangu kumshukuru kwa kila kitu.
You know, life has beaten me, and I'm like, I've just accepted.
Nilimpigia simu, lakini simu yake iliita mara nyingi sana.
This is my life. This is my situation. I cannot change.
Nikaamua kumtumia SMS.
So at that time, I wanted to call my husband and appreciate him for everything.
Ile message ilijibiwa, lakini jibu lilikuwa kama alikujibiwa na mume wangu hivi.
I wanted him to know that he's my husband.
Unaweza ukawa unajiuliza nimejuaje hili. Naomba nisamehewe kwa kusema hili, kuwa mume wangu hakuwa na elimu kubwa.
And I called his phone. I called his phone. I called his phone over and over again.
Kwa hiyo ukipokea ujumbe kutoka kwake najua, na hata nikitumia ujumbe na mtu mwingine pia najua.
And it reached a time that someone sent a text. I sent a text to him, and the reply was like, yeah, someone replied with his phone.
Ni lazima ujue kuwa sio yeye kutokana na namna anavyoandika.
And for, you know, I know my husband very well, and I'm sorry to say this, my husband was not that educated. So if someone sends you a text, you'll know that it is not him. So the text that was sent back to me was like, no, this is not the person that is sending me the text. Then I called again, and I called, and it was not him.
Kwa hiyo nilipotumiwa ujumbe ule nikasema hapana, aliyetuma huu ujumbe sio mume wangu.
At last, I called, and someone picked the phone.
Nikapiga simu tena, nikapiga wee, lakini haikupokelewa.
It was a woman, and she said, "Don't disturb us.
Nikapozi kwanza na nikaamua kupiga tena.
I am with your husband."
Hatimaye mtu alipokea simu.
And I was like, I have a small baby and come out of maternity.
Alikuwa ni mwanamke. Akasema, usitusumbue, mimi niko na mumeo. Wakati huo nilikuwa na mtoto mdogo, nilikuwa nimetoka hospitalini kujifungua, maana ilikuwa hata wiki haijamalizika bado.
Like it's like one, it's the week had not even ended, and I was with a small baby, and the guy was with another woman. That thing really pained.
Mimi nilikuwa na mtoto mchanga, huku baba mtu yuko na mwanamke mwingine.
It pained me a lot, and I sat down and started reasoning about what I want in my life.
Hilo jambo liliniuma sana moyoni. Niliumia sana na nikakaa chini kutafakari kuhusu maisha yangu.
Now I have a young baby.
Nikasema sasa, mimi ni mtoto mdogo, ninataka nini katika haya maisha?
What do I want with my life? Yeah.
Kupita kwenye njia ambayo hakuipanga kwa umri mdogo kama huu kulikuwa na ugumu mno, lakini pia ilimpa nafasi ya kuona na kujua mambo ambayo hakupaswa kufanya kwenye maisha yake.
I decided to go out of that, to exit that marriage.
Niliamua kuachana na ndoa hiyo, lakini haikuwa rahisi hata kidogo.
But it was so hard. I went to my mom's place. My mom was still struggling, and I saw that I'm not going to give my mom more burden, because me going there with a child is another burden.
Nilikwenda kwa mama yangu, na wakati huo bado alikuwa akisumbuliwa sana na maisha, na niliona kabisa kuwa siwezi kumwongezea mzigo zaidi kwa sababu kwenda kwake na mtoto ni mzigo mwingine.
So I came back to this person.
Basi ikanibidi nirudi tena kwa huyo mwanaume.
I remember that so many times I tried to exit that marriage, but it was not easy.
Kumbuka mara nyingi nilikuwa nikijaribu kuondoka kwenye hiyo ndoa, lakini haikuwa rahisi kwa sababu mtoto wangu alikuwa mdogo mno wakati huo.
My child was so young. I could even get out of that marriage, go to my mom's place. The works that I get could even harm my child, because I could leave my child in a place that was not good for me to go and work.
Ningeweza hata kutoka katika ndoa hiyo, kurudi moja kwa moja nyumbani kwa mama yangu, lakini kazi nitakazopata huenda zingemuumiza sana mtoto wangu, kwa sababu ningeweza kumwacha mwanangu mahali ambapo huenda palikuwa hapafai ili mimi niende kazini.
And I saw that I'm not going to punish my child only because the father is not a caring person. I'll take my son there.
Niliona siwezi kumwadhibu mtoto wangu kwa namna hiyo.
Let me go and
Japokuwa baba yake hakuwa mtu wa kumjali sana, Nikaamua kumchukua mwanangu na kujaribu kubaki pale pale nyumbani kwa baba yake ili niweze kumlea.
try to see if I'll
Haikuwa rahisi hata kidogo kutoka katika ndoa hiyo, na ndio maana nilipotoka tu nilirudi mara moja. Unajua ni ngumu sana mtu kutoka kwenye ndoa na kurudi, kutoka tena na kurudi, na ndivyo ilivyo kwangu pia mimi. Haikuwa rahisi hata kidogo. Nilijitahidi kuchukua uamuzi wa kubaki pale na kumlea mtoto wangu. Haikuwa rahisi kabisa kwangu. Nilikuwa na mtoto mdogo wakati huo na alikuwa na miezi kati ya 7 hadi 8 hivi. Huyo mtu alinipiga sana kwa sababu nilikuwa nikimuuliza, kwa nini uliniambia kuwa utanisaidia niende chuoni? Kwa nini ulinidanganya kufanikisha mambo yangu? Kwa nini? Basi baada ya kumuuliza hivyo, yule mwanaume alikuwa akinipiga kwa nguvu sana kupita maelezo.
My shoulder, on my shoulder, because of that beating. So
Baada ya kuondoka katika ndoa hiyo, niliendelea kuwa na maumivu kwenye bega langu kutokana na vipigo nilivyokuwa navipata. Baada ya hapo, nilikaa chini peke yangu nikajitafakari. Nikajiambia mwenyewe kuwa Deborah bado ni mrembo, bado mimi ni kijana, bado na nafasi ya kuishi. Mtoto mmoja hapaswi kunifanya nibaki sehemu nisiyothaminiwa. Nikawa najitia moyo kwa kusema, Deborah, bado una maisha, unaweza kutoka humo ukaenda kufanikisha ndoto zako sehemu nyingine. Naweza kufanya lolote nalotaka na kuwa mtu yule ninayemtaka pia. Mwanangu alipofikisha mwaka 1.5, nilifanikiwa kuachana kabisa na ndoa hiyo.
Getting out of that marriage was not easy because you see, I'm having a small baby and
Haikuwa rahisi hata kidogo, maana nilikuwa na mtoto mdogo na mama yangu bado alikuwa anaishi kwa shida sana. Maisha huwa magumu zaidi hasa pale unapoanza kuanza upya. Hivyo hata kwangu yalikuwa ni magumu sana, lakini niliamua kukusanya vilivyo vyangu bila kujali nitateseka vipi au itanigharimu kwa namna gani. Kikubwa nilichoangalia ni kuwa na amani tu moyoni mwangu, niendelee na maisha yangu. Hii ni miaka 7 sasa, bado ninajitahidi kupambana kufanikisha ndoto zangu.
I'm trying to achieve, but I'm not where I wanted to be in life.
Sijafikia nilipokuwa napataka, lakini bado ninapambana na naamini maisha yangu hayatakuwa kama nilivyokuwa zamani.
The same.
Je, unapambana vipi kuhakikisha kwamba unakamilisha ndoto zako na kuwa kama ulivyotaka?
After I'd gotten out of that marriage, yes, I still had my dreams.
Baada ya kutoka kwenye hiyo ndoa, still bado nilikuwa na ndoto zangu. Nilipata wito wa kujiunga na chuo kikuu, lakini sikuweza kwenda kwa sababu sikuwa na nyaraka zangu na pia sikuwa na msaada wowote. Mama yangu hakuwa na uwezo wa kunigharamia mambo yote hayo. Kwa hiyo nikaona kabisa kuwa sitaweza kufanikisha vitu hivyo kwa wakati huo, lakini nilijua bado naweza kuwa mtu mwingine. Siku zikapita, nikapata msaada kidogo, hivyo nikajitahidi kwenda katika chuo cha ufundi ili nipate ujuzi fulani utakaoniwezesha mimi na mtoto wangu kuweza kuishi.
And also, there are so many things that I would love to achieve.
Pia kuna mambo mengi sana ninayotaka kuyafanikisha. Naamini kwamba sikuweza kuwa daktari, wakili au injinia kwa sababu hakuna msaada wowote niliowahi kupewa kuingia chuo kikuu kusoma kozi maalum kama hizo. Lakini kwa sasa bado naamini kuwa ninaweza kuwa mtu mwingine kabisa na nikaheshimiwa katika jamii. Sitaki kubweteka na kukata tamaa na kuanza kujilaumu eti kwa sababu ya matatizo yangu niliyopitia. Sina sababu ya kubaki mahali palipojaa matatizo na kulia kila siku. Yaani lazima nikaze buti niwe mtu mwingine katika jamii. Kwa hiyo ndio maana bado ninajitahidi sana.
Problems and lament all the days. I need to get out and become someone else. I can become someone else in this society, and that's what I'm trying to do even in my life at this time.
Hata sasa bado ninajitahidi kupata elimu kwa sababu binafsi mimi huwa ninapenda elimu. Bila elimu, hasa katika dunia hii inayobadilika kila mara, huwezi kuwa mtu yoyote. Napenda sana elimu na kila mara ninajitahidi kujipa nafasi na kuongeza thamani yangu kama Deborah. Sitakuwa kama nilivyokuwa jana. Nataka kuwa mtu ambaye watu wanaponitazama basi wasione matatizo yangu, bali waone maendeleo yangu, mafanikio yangu.
My problems, they look at my progress and success. My number is +254 7 48 81 54 73.
Namba yangu ya simu ni +254 748 815 473. Nathamini msaada wowote utakaoletwa kwangu. Mimi ni mtu anayethamini sana elimu na kufanikisha ndoto zangu na kuwa mtu wa maana katika jamii hii. Kama kuna mtu yoyote anaweza kunisaidia upande wa elimu yangu, basi ningeshukuru sana. Mwanangu pia anaenda shule. Yaani kiufupi mama na mtoto tutakuwa wasomi. Lakini napenda kumshukuru Mungu kwa yote niliyopitia kwa sababu sikuweza kukata tamaa hata kidogo. Sasa nipo tayari kurudi shuleni na kufanya kile ninachotaka kufanya kwenye maisha yangu.
Inahitaji ujasiri mkubwa kuishi katika maisha ambayo lazima uwe tayari kila wakati kwa changamoto za maisha. Huwezi kujua ni ipi itakuumiza zaidi, lakini hakuna kitu kinachomzuia mtu ambaye ni mpambanaji kama kuingia vitani. Haijalishi ametoka wapi, haijalishi amepitia nini na kwa namna gani. Uzuri ni kwamba hakukata tamaa juu ya ndoto zake. Elimu imekuwa sehemu muhimu maishani mwake. Aliolewa akitarajia kupata msaada wa elimu, lakini akapoteza matumaini. Aliamua kuondoka kwa ajili ya mtoto wake na ndoto zake. Baada ya miaka mingi ya mapambano, bado anajitahidi kujenga maisha yake tena. Na wewe unaweza kuwa sehemu ya safari yake. Unaweza kumsaidia apate nguvu ya kuendelea na mapambano yake. Kabla ya yote, anza kwa kushare hadithi hii kwa watu mbalimbali. Msaidieni jamani watu wote waweze kumuona mpiganaji halisi anayeweza kuishi na changamoto zote. Nimefanya sehemu yangu kwa kukuletea kisa hiki kwako ili uipate, kisha na wewe uwape wengine. Sasa isambaze kwa wingi. Lakini pia unaweza kumwekea komenti yako na ataiona na kuisoma pia. Mpenzi mtazamaji wa Afrimax Swahili, wewe una lipi la kusema juu ya kisa hiki? Asante kwa kutazama. Mimi ni Franci na hii ni Afrimax Swahili. Usisahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata video zetu.